Hello guys, how are you? Natumai hamjambo, mnaendelea vizuri. Tunaendelea na somo letu. Pengine ukakutana na swali, unauza bidhaa zako au unafanya biashara yako au pengine ukaposti kitu online au ukakutana na mtu ambaye pengine Kiswahili hafahamu, basi akakuuliza kitu ambacho unakiuza kwamba "What are you selling?" Kwamba "What are you selling?" Unauza nini? What are you selling? Sawa. Sasa itategemeana na kitu unachokiuza. Hii ni mifano tu kwamba namna gani hilo swali unaweza ukalijibu. Sawa, tumetunga sentensi nyingi ili kila mmoja basi hata akiulizwa hilo swali basi anaweza akajibu kulingana na kitu ambacho anauza au vitu ambavyo anauza. Mfano, I am selling trousers. Mimi nauza suruali. I am selling. Lazima uanze na I am selling. Okay? Trousers. Ninauza suruali. I am selling tomatoes. Ninauza nyanya. Okay? I am selling cars. Ninauza magari. Inategemea na kitu unachouza wewe. Sawa? Okay. Continue, tunaendelea. I am selling phones. Ninauza simu. Okay. Ninauza simu. I am selling phones. I am selling curtains. Ninauza pazia. Okay. Curtains. Pazia au mapazia. Then I am selling wires and cables. Ninauza nyaya na cable. Okay. I am selling chips. Ninauza chips au tunasema French fries kwa lugha ya kitaalamu zaidi, nasema lugha ya kihotelia zaidi, French fries, tunasema wanawaita nzi wa Kifaransa, French fries, chips. Kwa hiyo ukienda sehemu ukakuta menu imeandikwa French fries, basi ni chips. Okay, French fries. I am selling French fries. I am selling cosmetics. Cosmetics ni mambo ya vitu vya urembo urembo, yani labda lotion, cream cream hizi, mambo ya vipodozi vipodozi. Okay, cosmetics. I am selling furnitures. Ninauza thamani, vitu vya thamani kama kabati, meza na vingine vingi. I am selling underwears. Ninauza underwears. Ya, kama labda nguo za ndani zote tunasema underwear. I am selling foods, kwamba ninauza vyakula, foods. Okay. Kwa mtu akikuuliza "What are you selling?", unauza nini? Au "What do you sell?" Akiuliza "What do you sell?", unaweza ukasema I sell trousers, I sell tomatoes, I sell cars. Lakini kama unataka kuanza na I am, basi lazima kuwe na ing kwenye kile kitenzi kwamba unauza, ninauza kitu fulani. Okay, thank you.